Watu 10 wamekamatwa kuhusiana na visa vya mashambulizi ambavyo vimekuwa vikitokea katika maeneo ya Kisauni, Bamburi na Nyali kwenye kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatupasha mengi zaidi kuhusiana na hayo.
Dada mtu alikuwa anapiga ukiwa juu.
Naam, katika wikendi iliyokamilika kumekuwa na operesheni ambayo imekuwa ikiendezwa na walinda usalama hususan katika eneo hili la Kisauni. Ijumaa kulikuwa na wale washukiwa watatu ambao waliweza kukamatwa katika eneo la Utange, eneo bunge la Kisauni katika kaunti hii ya Mombasa. Na kulingana na maafisa wa polisi, hii ni mojawapo ya juhudi ambazo wamekuwa wakifanya kuwatafuta wale washukiwa sugu au magenge ambayo yamekuwa yakiwahangaisha wakazi wa eneo hili la Mombasa. Na kukawa na wengine pia waliweza kukamatwa katika maeneo ya Maungu. Na sasa tupo na OCPD wa eneo hili la Kisauni ambaye tungependa kuzungumza naye, tueleze katika wikendi hii siku mbili tatu zilizopita operesheni hii wanayosema imezaa matunda, matunda ambayo wanahisi kwamba kwa sasa yatakwenda kuhakikisha kwamba usalama umeboreka zaidi. Karibu kwenye Citizen TV, tueleze labda ni watu wangapi mmeweza kukamata, ni akina nani, na umuhimu hususan kwa kuhakikisha kwamba usalama umeboreka.
Ya, ni operation ambaye tumekuwa tukiendelea naye na since Friday mpaka saizi tumeweza kushika watu kama 10 hivi, na wale ni wale washukiwa sugu ambaye wamekuwa wakihusika na ile utofu wa usalama ambayo umekuwa area hii. Jana tuliweza kwenda mpaka Maungu kule Voi, na tukaweza kupata watatu, na hao watatu ni wale ni viongozi ambayo wamebaki kwa ile kikundi ambacho kinaogopewa hapa Kisauni, wakali kwanza. Viongozi ambayo wanatajwa kwa kila atrocity yenye imekuwa committed around here. Ali Virosta, Samueli, tuliweza kuwapata jana.
Vitu ambazo labda mliweza kupata kama ushahidi ni nini na nini mliweza kupata kutoka Utange na huko pia Maungu?
Utange ni kwamba tuliwapata kwa hideout pale na tukapata mapanga, masimu zenye wameibia watu, tukapata jacket ya NYS ambayo labda ukivaa usiku huwezi kujua ni polisi ama ni nini, na jacket ya mvua, raincoat. Pia Maungu hatukuweza kupata chochote isipokuwa bangi. Bangi kwa vijana tuliweza kupata bangi kwa manyumba zao, na pia baadhi yao wako na majeraha ya risasi ambaye kuonyesha wamekuwa na encounter na polisi na walinda usalama kule nyuma. Yeah.
Na hao wenye majeraha ya risasi labda wamekuwa wakipata matibabu ama inakuwaje?
Ndio hiyo, kuna mengi wametuambia ambayo labda sitaweza kuongea saa hizi, lakini maybe baadaye naweza kuambia tukishapata kufanya more arrest, kwa sababu there are very crucial leads ambazo wameweza kutuelezea. Yeah.
Na labda mkisonga mbele, labda mnataraji nini kutoka kwa wakazi? Maanake wao pia ni muhimu katika kutoa habari.
Ni muhimu na hakika so far wao ndio wametusaidia kwa ile kushika wenye tumeshika so far ni kutokana na msaada kutoka wananchi. Wamejitolea na ndio tumeweza kufanya kufaulu kushika hawa. Na waomba tu tuendelee namna hiyo, tuendelee na hiyo ushirikiano ili Kisauni Mombasa irudi kwa ile jina ya zamani, pahali ya kwenda kujienjoy.
Hao vijana ni vijana wadogo, lakini unaona kwamba wamejihami na mapanga, inakuwaje?
Kuna mengi ndio nimekuambia, kuna mengi wametuambia ambayo labda sitaweza kuongea kwa saizi, lakini kuna mambo muhimu sana ambayo wametuelezea. It's a matter of time tutakuwa tunawaita hapa na kuelezea zaidi.
Asante sana kwa muda wako Bwana OCPD kutoka eneo hili la Kisauni, ambaye ni Bwana Julius Kirago akizungumza nasi kuanzia Ijumaa. Kumekuwa na baadhi ya magenge ambayo yaliweza kukamatwa na pia baadhi ya wale ambao waweza kukamatwa kutoka eneo la Maungu katika kaunti ya Taita Taveta, lakini wanasemekana kutekeleza baadhi ya mashambulizi katika maeneo ya Nyali, maeneo ya Bamburi, maeneo ya Utange, na ameweza kuwataka pia wakazi kuweza kuwa wenye kutoa habari, maanake wao ndio wanaishi nao mashinani, ili kuhakikisha kwamba usalama umeweza kuboreka. Lakini kwa sasa operesheni hiyo itaendelea ya kuwasaka magenge au ile makundi ambayo yanahusisha na uhalifu katika eneo hili la Mombasa na hususan katika eneo bunge la Kisauni. Kutoka kaunti Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.